Kabla hili bweni halijajengwa, wanafunzi walikuwa kwanza wanakuwa wengi katika mabweni. Kwa mfano ukiangalia bweni kama hilo walikuwa wanalala hata watoto 300. Ukiangalia watoto wa kike shuleni tupo wengi kuliko ni boys. Kwa hiyo walikuwa wanajazana sana kwenye mabweni, wakiamka wengine kuna wale wenye vifua, kwa ile hali ya hewa ndani ilikuwa inawaathiri. Kuna wengine kama hivyo wenye matatizo ya kiafya kama pumu, wengine mtu akilala akiamka mfano analala chini, akiamka akuta na kifua kimembana. Kwa hiyo zile ruti za hospitali zilikuwa nyingi, lakini baada ya kujengewa bweni ambalo la kisasa, wanafunzi sasa hivi yani wanalala kwa uhuru, sio tena wanalala, sio tena wanalala chini wengine. Sasa hivi hamna mwanafunzi anayelala chini kwa sababu na bweni hili. Pia kabla ya kujengwa kwa bweni hili, matokeo ya wanafunzi sasa wa kike yalikuwa sio mazuri sana. Lakini baada ya kujengwa kwa bweni hili inatumika kama kuwapa motisha wasichana ambao wako katika mabweni mengine. Mfano ukiangalia mabweni huko juu, bweni hili linatumika kuwapa motisha wa kusoma, maana ukifaulu vizuri unabadilishwa katika hili bweni, na pia wanafunzi ambao hawafaulu vizuri wanatolewa kwenye hili bweni jipya wanapelekwa kwenye mabweni ya zamani. Kwa hiyo inasaidia kuwapa ile motisha waweze kufaulu vizuri. Pia ukiangalia bweni hili pia lina vyoo vya kisasa na mabafu ya kisasa ambayo ni tofauti kabla ya hapo. Kabla hapo tulikuwa tuna vyoo vichache, tulikuwa tuna vyoo vichache ambavyo vilikuwa haviwezi kukidhi wanafunzi wote. Lakini baada ya kujengewa bweni hili sasa wanafunzi wanaweza wakaweza kujistiri vizuri katika vyoo hivi na vikatumika vizuri pamoja na mabafu haya.
Hapo shirika la LSF limedhamiria kutupatia ICT devices ambazo zitatumika kwa shughuli mbalimbali za TEHAMA katika shule yetu. Actually kwanza tunashukuru kwa namna ambavyo shirika la LSF wamejitoa kuhakikisha kwamba tunapata vifaa kwa ajili ya TEHAMA, na niseme kwamba vifaa hivi vitatusaidia kwa sehemu kubwa, kwanza katika ufundishaji wa somo la TEHAMA, lakini pia tuna matarajio makubwa kwamba kupitia vifaa hivi vitasaidia ufundishaji rahisi wa masomo mengine ambayo sio ya TEHAMA. Kwa hiyo kimsingi tunashukuru na tunasema asante sana. Lakini pia katika ujio wa LSF wametusaidia kujenga bweni lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 80 ambalo kimsingi linaendelea kukamilika.
Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwashukuru wadau wetu wa maendeleo, shirika la LSF kwa msaada waliotupatia katika kuboresha mazingira ya shule. Waliweza kutupatia takriban miti 500 ya vivuli ambavyo tumepanda shuleni, imesaidia kuonyesha mandhari mazuri ya shule, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa mradi wao wa ujenzi wa bweni. Na pia kwa ndani ya mwaka huu waliweza kutukabidhi bweni ambalo limekamilika lenye thamani ya zaidi ya milioni 130, ambayo ni bweni imetusaidia.
Lakini katika yote haya ambayo LSF wanayofanya ni katika kurahisisha na kuongeza tija ya ujifunzaji katika shule yetu. Na lengo la kuongeza tija ya ujifunzaji ni kuboresha swala zima la ufaulu kwa wanafunzi. Kwa hivyo sisi kama taasisi ya Lekule Sekondari tunajivunia kuwa na LSF na tuna imani yote wanayoyafanya yataleta tija kubwa sana ya ufaulu kwa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wanapolala mahali pazuri kama ambapo wanapajenga wao, tunaamini watakuwa comfortable katika kujifunza. Lakini upatikanaji wa ICT device ambazo zitasaidia kupush somo la TEHAMA pamoja na kurahisisha ufundishaji wa masomo mengine.
Wilaya ya Longido kwenye eneo la sekta ya mazingira tuna hifadhi, misitu ya hifadhi, lakini pia tunafanya shughuli ya upandaji miti mbalimbali, miti ya matunda na miti ya kivuli, na kwenye hifadhi za mazingira na vyanzo vya maji. Nipende kutumia fursa hii kuwashukuru wadau mbalimbali ikiwemo LSF, yani Legal Service Facility, ambao wameweza kutupatia miche ya miti 1420 ambao tumeweza kupanda kwenye mazingira ya shule hii ya sekondari Namanga, lakini pia tuliweza kugawa kwenye jamii, baadhi ya wananchi walichukua na kupanda na maeneo mengine mbalimbali. Manufaa ya zoezi hili ni kwamba yanasaidia wanafunzi kupata matunda, lakini na kuhifadhi mazingira ya shule. Na nitumie fursa hii pia kuwakaribisha wadau wengine waweze kusaidia kwenye eneo la utunzaji mazingira ya shule na taasisi zingine za serikali kwenye wilaya ya Longido.
We thanks for the building that you have built for us. Like dormitory, we are sleeping well without any disturbance. And we thank you for the building that you have built for us. It helps us in learning and studying other subjects like ICT. We thank you for all, and we'll make sure that we'll study hard and perform well in our examination.
Ni mchango wa kukumbukwa katika maisha, kwa sababu ni kitu ambacho cha kudumu. Basi kizazi na kizazi watakaopitia hapa Namanga, watakaolala kwenye ile bweni, watakaokaa kwenye ile miti ya vivuli, basi watakuwa na wakumbuka LSF kwa mchango wao mkubwa.